Wakati Venom The Last Carnage imetoka, nilijua itakuwa kali, lakini mwisho siku haikuwa kali kabisa, ilikuwa the worst one. Actually nakumbuka niliipa 5 ya 5. So wakati imetoka hii sasa hivi imetangazwa Venom The Last Dance, kichwani mwangu I'm like, is it gonna be good or is it gonna be the worst? So nikasita sana kuangalia, lakini leo nimepata nafasi ya kuiangalia Venom The Last Dance. And let me tell you guys, you need to watch this. It's one of the great movies of this year. It's amazing. Nimeshaangalia mara mbili right now. So naandaa review, but I'm here to tell you why this movie is good and why you should watch it this time. So nipe dakika 5 mpaka 7 nikuelezee kwa nini unapaswa kuiangalia Venom The Last Dance. Thank you. Dan Deacon amefanya kazi kubwa sana ilipokuja swala la music and audio kwenye hii movie ya Venom The Last Dance. Ameua sana mno man. Kuna nyimbo zilikuwa zinapigwa, I was like, damn, this is amazing. Acoustics, tofauti, country music, rock music, na zilikuwa zinapigwa kwenye wakati muhimu. Like kuna moments ambazo jamaa alikuwa anapiga nyimbo ya country ambayo like yes, kuna moments anapiga nyimbo ambayo like wow, this is amazing. One of the songs ambayo nimependa, Memories, imepigwa mwishoni kule. As you know, the ending was very emotional. The memories, that memories bring back you. Very amazing ya Maroon 5. Lakini pia nilipenda Oh Baby Baby It's Wide World. Very amazing song. Imepigwa acoustic yake mnasi, sijui nani kaimba, I find it about it. Very amazing. Lakini pia wakati hapo na guy alikuwa anaimba wimbo kuhusu Major Tom's Ground. Very amazing, ambayo jamaa alikuwa anapiga pale wakati hapo kwenye ile van wakati wako pamoja na Eddie. It was very amazing songs, very amazing soundtracks, sound effects zilikuwa on time, like zilikuwa perfect, very amazing. Dan Deacon amefanya kazi kubwa sana. The cast was very amazing, kuanzia kwa Tom Hardy mwenyewe ambaye ameitendea haki of course hii role, very amazing. Lakini pia hiyo mdada nilicheza Dr. Payne, mara ya mwisho nilionana na yule dada kwenye series ya Ted Lasso, ile series ya Ted Lasso. So ndo mara ya mwisho nilikaona kale kadada and kame play very good home. Lakini pia shout out kwa my man Chiwetel Ejiofor, ameendelea kufanya vizuri by the way, very amazing this guy, kila movie zake ameact ndani kama General Strickland, very amazing, ame play vizuri kwenye hii part, very amazing. Jamaa hana movie mbaya by the way, katika black British actors ambao wana movie amazing, Idris Elba, this guy, yeah, very amazing. Huwa naangalia movie zao, very amazing sana. So nimependa sana ameplay vizuri sana. Lakini pia jamaa aliyeigiza kama Martin ni mtu ambaye mzuri sana, ameigiza kama Otto kwenye series ya House of Dragon, yupo kwenye season 2 mwanzoni kidogo, yeah, lakini season 1 sana Otto. So huyu mzee ameplay vizuri sana ndani za Martin na familia yake ambao ndo wako kwenye road trip kwenda kwa hasa kupita Area 51 kucheck. Ilikuwa ni long wish dream yake na kuja kuona kama kule kuna aliens au hakuna na nini, na siku ile anakutana nao, so it was very amazing. The cast, it was very amazing by the way. So unapenda kucheka? Yes, this is the right movie. Kama unapenda comedy au comedy movies, hasa zile ambazo yani comedy ipo kwenye maongezi, kwenye dialogues. So dialogue ya Eddie na Venom humu ndani as usual, pumba sana, pumba sana. Oh man, kuna on a lot of controversies between them, lakini mwisho wa siku zile conversation ambazo wanazifanya zinafanya ufurahi mno. Sikiliza line after line and man, you know watu walikaa chini wakaandika hii movie and it's very amazing kuanzia mwanzo mpaka huku mwisho. Wow, it's very amazing. Ukiachana actions of course ambazo Venom huwa anamforce Eddie kufanya, ambazo vile siku zinakuwa vituko, lakini the dialogue, sikiliza mistari, sikiliza every line, man, you will laugh a lot. It's a very funny movie. Very good comedy, but shout out out. So story ya hii hapa Venom The Last Dance ni kwamba ukiachana na kwamba Eddie anaendelea kutafutwa na vyombo vya usalama Marekani kwa sababu ya kifo cha yule cop, ni kama vile amesingiziwa kwao, anapambana ili a clear his name, na sasa hivi amejificha Mexico. So kinatokea tunaonyeshwa kwenye sehemu nyingine inaitwa Klyntar ambako kuna Knull ambaye ni kama sasa ndo the evil guy ambaye amefungwa mahali, na according to story ni kwamba yeye ndiye amewatengeneza wakina Venom na wako with, yani symbiotes wengi kama Venom huyu ambaye tunamuona. So kinachoonyeshwa hapa ni kwamba anaonekana alikuwa very wicked in such a way wao wenyewe wakaamua wamfunge kwenye kama jela fulani mahali hapo ambako ni very black, very dark, very cold, ambako hawezi kutoka huko mpaka ipatikane key, upatikane ufunguo, na huo ufunguo ni kitu kinaitwa codex. Na hiyo codex inatokea kwamba symbiote yeye kama Venom anapomuokoa mwili wa mtu ambaye ameuliokoa, kwa mfano yeye alivyomuokoa Eddie wakati amekufa, ndio ina form ile codex. Kwa sasa ametengeneza viumbe wengine kule ambao sasa ndo anawatuma kumtafuta Venom popote alipo wamkamate, kwa sababu yeye ndo kama key ya yeye kutoka pale ambako amefungwa, na akitoka hapo amewaahidi kwamba atawapa maisha wale ambao watafanya hiyo kazi, lakini vingine vyote lazima avimalize. Kwa hiyo inaonekana ni a very dark villain, very dangerous one. Sijapata nafasi ya kufahamu ni mkali kiasi gani kuliko top villains kama Kang au Thanos kwenye MCU, lakini ausi kama nilivyosema nitakuja na review and then tutakuwa na deep details about this, lakini that's the story. Kwa wale wana sasa wanatoka wanakuja huku, na ni kwamba kila muda ambapo Venom anachukua mwili wa Eddie moja kwa moja na ukua sasa ile kwamba Venom 100%, wale jamaa ndio huwa wanapata namna ya kuweza kumtrack na kujua yuko wapi na kuweza kumfuata, lakini akiwa half half Eddie half the Venom anakuwa hawezi kumuona yuko wapi. Kwa that's the story. Kwa mwisho siku wale jamaa wanakuja duniani and kinanuka and hivyo. Kumbuka pia kina General Strickland pia na wenyewe wanapambana kumkamata Eddie pia pamoja na ile symbiote. Kwa wanatafutwa na pande zote mbili za authorities za hapo duniani, lakini pia na zingine za kutoka nje ya dunia pia. Kwa wanapambana mpaka mwisho siku, mwishoni inapofika time ya kufanya maamuzi magumu. So itafute movie uangalie, very nice. Achana na yule mkubwa ambaye, yeah, hajaonekana action yake ikifanyika sana, now. Achana nao. Huyu mwamba ambaye alikuja, ambaye ukimpiga kwanza unamvunja, anavunjika, alafu anajirudi, anajiunga kudadadadeki, alafu anagawa kichapo, anakutafuna, alafu kwenye mwisho wa kichwa chake huko nyuma anatoa like kama moshi kwamba amesha kutafuna amemaliza. That was crazy to see that dude do that. That kind of alien is very dangerous. Like anatafuna kila kitu and akimaliza kutafuna unaona kabisa nyuma kichwa chake anaachia moshi fulani ambao kuhakikisha kwamba yes, nimesha kumaliza maisha. Walijaribu kumvunja mara kadhaa, like kumlipua, lakini msiku anajiunga tena, anajiunga tena. Na kitu cha hatari zaidi ambacho nilikiona kwake na nikasema, oh man, this is not good. Naona hata General Strickland pia yeye mwenyewe Strickland mwenyewe alishangaa ni pale ambako alikuwa na uwezo wa kutingisha mkia wake au kutoa sauti ambayo mwisho siku ile sauti ilikuwa inamfanya zile symbiotes, including Venom, waweze kutoka kwenye miili ambayo wameivaa. Kwa ile ilikuwa ni kitu cha hatari sana, alafu anatafuna, anatoa symbiote kwenye body, alafu anatafuna. I was like, yo, what is this? That was too bad. That thing can kill anything. That thing has tricks. You can't take down that thing. Na ndio maana unaona mwisho siku Venom ilibidi amchukue yeye na wale wengine wote waunganishe kwa pamoja, aende nao pale kwenye hyper acid, wafe tu kwa pamoja, wauliwe. That was it. That was the only way. Kulikuwa hakuna namna nyingine yoyote. No weapons, risasi zimepigwa, mabomu yamepigwa. That thing cannot die. Damn. The technology ambayo imetumika kwenye hii movie ya hasa kwenye jinsi ya kudeal na aliens, it was very amazing, very high quality. Technology ya kwanza ya kuwa track, lakini pia teknolojia ya jinsi ya kuwaua. Nimeona pale kuna ile hyper acid ambayo pia inaweza ikamaliza hata kwa mfano wakati wanajaribu kufunga ile Area 51, unaweza kuona walikuwa wanajaribu pia kuviyeyusha vitu vingine, na kweli inayeyusha, like inakuwa hamna kitu tena kinachobaki. It's hyper acid imeandikwa pale, so you can see those tanks zimeandikwa hyper acid and vinatoka kama vitu like green ones. Ni very, inaonekana ni very dangerous, very toxic by the way. So nimependa pia wanaweza kuwa track, wanaweza kuwakamata na kuwafungia mahali ambako hawawezi kutoka kirahisi. It was very amazing to see that, kuona that kind of technology. The ending was very emotional. Ndio maana iliitwa The Last Dance, by the way. It means ni moment ya mwisho ya kuona kati ya Eddie pamoja na Venom. Yale maamuzi ambayo mwisho siku anaamua kuyachukua ili tu kuhakikisha ulimwengu ambao Eddie anaenda kuishi unakuwa uko salama, ile sacrifice, kule kujitoa kwake na kuhakikisha kwamba mwisho siku anawachukua wale wengine wote na kuenda nao kwenye ile hyper acid place, na mwisho siku anampa signal General Strickland abonyeze kile kidude au amalize kabisa. It was very emotional, by the way, kuona kwamba He cares about Eddie, he cares about the world, lakini siku he had to do all of that kwa sababu alijua kabisa nikitaitishwa hapa, nikiondoka, that's it, kitakachokuja baada ya hapo kitakuwa ni kitu kimoja kizito sana. It was a very emotional ending, na hata yeye mwenyewe pia Eddie alipokuja kuamka kwanza, wakati amekinga na ule mlango, baadaye pia anakuja kuamka anakuta haipo tena. So ninachokiwaza mimi ni je, Eddie ataweza kuishi bila Venom? Kwa sababu for the whole year amekuwa naye na maisha yake ni kind of yamekuwa hivyo, like huwezi kumfikiria Eddie bila Venom na Venom bila Eddie. So a very emotional. Kule mwishoni namalizia na wimbo Memories. Very emotional, nakumbusha zile moments zote nzuri alizopitia tangu Venom ya kwanza mpaka hapa alipofika. Walikuwa na bond moja nzuri, very amazing. So shout out to Tom Hardy ambaye pia ameshiriki kwenye kuandika hii movie, kuproduce pia. It has been a very good ride. So it was very emotional ending, by the way. So after all of this unaweza kuuliza what next? Sidhani kama tutamuona Tom Hardy tena kwenye Venom, lakini kuna viashiria vitatu tumepewa humu ndani. Cha kwanza ni kumuona Dr. Payne akiweza kuchukua ile symbiote nyingine ya pink na kuondoka nayo, na ambapo pia ameitumia mwishoni kumwokoa yule mwenzake Christmas. It means kama kuna next movie ambayo itafuatia ya kuhusiana na franchise ya Venom kabisa, it means itahusiana na Dr. Payne kuwa like a superhero. Na actually ndo direction ambayo Hollywood wanayo, kama kumbuka ina inclusion and diversity, so wanajaribu kufanya hivyo kuhakikisha wanawapa wanawake pia superheroes roles a lot, so maybe inaweza ikaja hiyo. Kwa naiona hiyo kitu kwa sababu ana nguvu kama za thunder fulani hivi baada ya kupigwa radi na yeye akiona yule twin brother wake, kwa mkono wake wa kushoto kama anatoa radi, lakini pia ameungana na hii symbiote pia ya pink, so you can just imagine how powerful she's going to be. So anaweza kuwa the next superhero kwenye Venom franchise. Lakini pia kule mwishoni tumeona baada ya movie kuisha, like Knull anatangaza kwamba your champion is dead, kwamba yule Venom black one amekufa, so I'm gonna kill you all now, I'm gonna take you down one after the other. So that was the message. It means he is coming now. How, I don't know. Amepata codex, I don't know. Ila mwisho siku inachoonyesha ni kwamba atakuja, alafu inawezekana sasa Dr. Payne ndo akaplay like a superhero ku help the world pamoja na wengine ambao watakuwepo at that time. I think that's what's next. Lakini so far ndio hicho ambacho naweza nikakisema, hints ambazo wameziweka kwenye hii